This is BMTV online channel.
Naitwa Fred Chalewa Ndeki, ni mwenyekiti wa Fountain Gate Football Club ya hapa jijini Dodoma.
Mwenyekiti, kwa kifupi tu, sisi kama wadau wa michezo Tanzania tunatamani kuifahamu Fountain Gate japo kwa uchache tu kidogo.
Fountain Gate wakati shule imeanza hapa Dodoma, tulikuwa na nia ya kutaka kuwa na kitengo maalum cha kukuza vipaji kama kilivyo pale Dar es Salaam. Baada ya kufungua shule hapa, tukaanzisha program maalum ambayo inaweza ikatusaidia kupata watoto wenye vipaji. Lakini kwa bahati nzuri walitokea watoto ambao sisi hatukuwatarajia, ambao walikuwa na umri mkubwa, waliopita shule, waliomaliza shule. Ndio baada ya kuona vipaji vyao vikaonekana ni vipaji ambavyo vinatakiwa vilelewe, ndio uongozi wa Fountain Gate kwa pamoja wakaamua kuanzishe program kwa ajili ya kusaidia shule. Kwa hiyo tangu wakati huo sasa ndio tukawa nao under 17, tukawa na under 19, tukawa na under 21. Tukafikia wakati sasa lazima tuwe sasa na timu kabisa ya ligi daraja la pili, Fountain Gate Football Club.
Mwenyekiti, mna Fountain Gate senior lakini pia mna junior Fountain Gate Academy, na hizi zote tumeona zimeshiriki mashindano tofauti tofauti. Kipi ambacho mmeweza kunufaika nacho wakati wa mashindano na mpaka hivi sasa mupo kwenye nafasi ipi katika mashindano haya yote?
Nikianza na under 20 na under 17 na under 15 kwa hapa Dodoma wanaelewa ni kwa namna gani watoto hao wanafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Lakini nataka tu niwaambie watazamaji na wasikilizaji kwamba lengo letu sisi sio ushindi. Tunachokijivunia sisi kama Fountain Gate ni kuona vipaji vya vijana hawa vikiwa vinakuwa, na hilo ndio jambo la msingi sana kwetu, kwa sababu lengo letu sisi ni kukuza, kuvumbua, kulea, kuendeleza. Sasa lazima tutathmini katika mambo hayo pia.
Okay, nimeona management pamoja na uongozi wa Fountain Gate ulikuwa na kitu kinaitwa Charity Day. Hii Charity Day ni kitu gani labda sisi tunatamani kukifahamu?
Charity Day ni siku maalum ambayo tunawafundisha watoto wetu kuwa na moyo kwa kuwafikiria wengine wenye mahitaji. Watoto wanakaa kwenye familia mbalimbali, wazazi wao wako busy sana, wengine wakipata birthday wanakwenda kula na watoto yatima, wakipata birthday wanakwenda Christmas, wanakwenda kwenye vituo vya watoto yatima kutoa zawadi. Lakini sisi kama shule, baada ya kuona wazazi wengine wako very busy, wako na shughuli nyingi, tukaamua kwamba tuwe na Charity Day. Charity Day lengo lake kuu ni kuwafundisha watoto kwamba siku moja wanatakiwa wairudishie jamii iliyowalea chochote. Kwa hii ni platform nzuri ya kuwafundisha watoto kujitoa katika jamii iliyowazunguka.
Mwenyekiti, mwaka jana mliweza kushiriki mashindano ya East Africa Mapinduzi Cup under 13, under 11 kama sikosei, mlifikia hatua ipi?
Tulifikia robo finali na ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kushiriki, na tulikuwa na timu mbalimbali kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, lakini tulijitahidi sana na tukafikia robo finali na tukatolewa kwa njia ya matuta.
Robo finali. Okay, kwa kipindi hiki cha corona wanafunzi na wachezaji kwa ujumla wamerejea makwao. Hapa mnafanya vipi kuweza kufahamu kama wanaweza kufuata program za walimu, ukizingatia kuna wachezaji wakubwa lakini pia mna wachezaji wadogo ambao wanahitaji mwongozo wa karibu na walimu wao? Ninyi kama viongozi mmetengeneza utaratibu upi?
Sisi kama Fountain Gate, kama uongozi, tunajivunia sana idara yetu ya ufundi. Kuna kitu tunaita holiday package. Ni kifurushi cha mapumziko au kifurushi cha wakati wa likizo ambacho kila mchezaji ana faili yake na anakabidhiwa faili ambayo ina mwongozo wa ni aina gani ya mazoezi atakiwa yafanye kila siku anapoamka na kabla hajalala, na shughuli za nyumbani. Na dunia siku hizi ni kijiji, na tumewaambia kwamba unapofanya mambo haya tafadhali tutumie. Huna WhatsApp, tumia WhatsApp ya mzazi.
Na nikuhakikishie kwamba tumekuwa tukipokea video clips zao wakiendelea kufanya mazoezi, lakini pia wanajua kwamba watakaporejea hapa kutakuwa na zoezi kupa test, ni lazima wajaribiwe kuhakiki kama kweli walikuwa wanafanya kama walivyokuwa wanakitumia.
Okay, hii Fountain Gate Academy inachukua watu wa aina gani, wa umri gani, jinsia ipi kwa ujumla?
Tunachukua jinsia zote, haijalishi umri. Kivutio kikubwa sana ni kipaji cha mtoto. Unaweza kupata mtoto anayuko darasa la 3 akaonekana na kipaji kikubwa, Fountain Gate tutamchukua kujiunga na programu yetu ya
Kuna gharama yoyote ambayo anatakiwa kujiunga nayo?
gharama ziko aina mbili tofauti.
Ndio.
Kuna gharama ambazo akifika atazungumza na uongozi wa Fountain Gate Sports Academy, watampangia utaratibu kwa sababu lazima aishi, lazima ale, lazima asafiri, lazima avae, lazima atumie vifaa vya michezo. Kwa kutakuwa na makubaliano ya malipo kidogo. Lakini wale ambao sisi tunawachukua kutoka kwenye mashindano mbalimbali au mtaani, sehemu yoyote, kwa sababu ya kipaji chake, wale moja kwa moja wanaingia kwenye mpango wa kulipiwa na Fountain Gate Academy.
Tumeona academy nyingi sana zikitoa wachezaji wakubwa, lakini pia zikitamani na kuonyesha nia ya kushiriki ligi kuu Tanzania bara VPL. Mfano Alliance Academy tumeona inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Upi mpango kazi wa Fountain Gate Academy kuhusu kujiunga na kwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara?
Na hiyo ndiyo lengo kuu. Lengo kuu ni hilo, lakini lengo jingine ni kuhakikisha watoto wetu wanaiwakilisha Tanzania katika nchi za nje. Tumeingia ligi daraja la pili na tumeingia kwenye sita bora kabla michezo haijasimamishwa kwa muda. Tuko kwenye sita bora, na sita bora tuna mipango kabisa ya kuingia ligi daraja la kwanza, na msimu unaofuata tutacheza ligi daraja la kwanza, utakaofuata tunaingia ligi kuu. Hiyo ni mipango endelevu ambayo ipo. Na kwa nini tunasema lazima tutafanikiwa kuingia ligi kuu kama tulivyopanga? Kwa sababu ya nidhamu ya Fountain Gate Football Club, wachezaji, viongozi, makocha. Nidhamu ndio kigezo kikubwa sana ambacho sisi kinatusaidia kujua tunakoelekea.
Mimi nimekuwa muumini mkubwa sana wa kushuhudia mechi za Fountain Gate zilizochezwa hapa jijini Dodoma, lakini kwa upande wa discipline niwapongeze sana, mmekuwa na nidhamu nzuri kuanzia wachezaji, lakini pia kwa upande wa viongozi. Lakini kumekuwa na ukosefu wa mwendelezo mzuri wa wachezaji, hasa hawa wazawa ambao tuko nao. Lakini je, upi mpango na mkakati wenu kuhakikisha mnalinda vipaji hasa vya wachezaji ambao wamepitia akademi yenu ya Fountain Gate?
Wale walio chini ya miaka 18 tunaingia mikataba na wazazi wao mbele ya mwanasheria, pia na kwa utambuzi wa serikali za mitaa. Labda serikali imtambue mtoto na mzazi kwamba huyu ni mtoto wa huyu mzazi. Na wale ambao wako zaidi ya miaka 18 na wenyewe tumeingia mikataba nao ili tuweze kuishi pamoja. Na mikataba ile inaeleza kiwaziwazi tu kabisa kwamba hatuwezi kumpoteza mchezaji wetu. Ni uwekezaji mkubwa sana, hatuwezi kuwekeza alafu tukapoteza uwekezaji, lakini lengo mpaka litakapotimia.
Na hivi sasa kuna watu wanatufuatilia live hapa kupitia BMTV Tanzania na wako ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma, wanatamani kufahamu namna taratibu zipi zinapaswa kuzifata yeye kama anahitaji kuja kujiunga na Fountain Gate Academy. Labda kuna fomu au kuna application yoyote mmeweka mtandaoni ili aweze kupakua na kuweza kujiunga na Fountain Gate Academy.
Jamani, tuna shule ya msingi hapa Dodoma. Mtoto wako mdogo ambaye anasoma shule ya msingi mahala popote, mlete. Ukisikia kuna majaribio ya watoto wadogo, mlete haja afanye majaribio. Kama anasoma shule nyingine, na washawishi tu wazazi wawalete watoto wao wasome Fountain Gate Primary School ili tuweze kulea na kuendeleza vipaji vya watoto. Wale wa sekondari pia tuna sekondari yetu hapa, wawalete vijana wanaoona wana vipaji waje wasome Fountain Gate Secondary School ili tuweze kuwaendeleza na wenyewe. Lakini kwa wale ambao wamemaliza shule wenye tamani kuja kujiunga na Fountain Gate Sports Academy, wafike ofisi zetu wajieleze, watapata utaratibu wote ni kwa namna gani wanaweza wakajiunga na Sports Academy. Lakini zaidi ya hayo tena ni kwamba kwa wale ambao Tumewapiki wenyewe, tumewachagua wenyewe kutoka mtaani, wale hakika tuna wagharamia sisi wenyewe.
Okay, mwenyekiti, tumeona academy zingine zikiwa na timu za wanawake zinashiriki ligi mbalimbali, tukiendelea kuichukulia mfano Alliance ambayo ina timu ya wanawake na inashiriki ligi kuu Tanzania bara ya wanawake. Upi ama kuna timu yoyote ya wanawake Fountain Gate ambayo hivi sasa inaendelea?
Tunazo timu mbili. Timu ya watoto wa primary school, shule ya msingi, ni timu yetu pia naihesabu katika timu, maana tunawalea wanaendelea kukua. Tuna timu ya wasichana ya sekondari na baadhi yao tumewatoa kutoka shule mbalimbali Tanzania, na bado tunaendelea na mkakati huu kwa kuhakikisha kwamba tunapata mabinti ambao wanasoma, kwa sababu lengo sio kucheza ligi kuu tu ya wanawake Tanzania, lakini lengo pia kuna scholarships zinatoka za watoto wa kike kwenye vyuo mbalimbali nchi za nje. Tunataka hizo nafasi pia tuweze kuzipata kama Fountain Gate, kama Tanzania kwa ujumla.
Na kwa kumalizia tu kwa kifupi, una wito gani?
Na kama unavyoona niko ndani ya barakoa na nimevaa barakoa kwa sababu ya maelekezo ya Wizara ya Afya na kwa kuzingatia umuhimu ya maelekezo yale. Na sisi kama Fountain Gate Football Club tulichokifanya ni kwamba katika package ya mchezaji aliyoondoka nayo tumewawekea utaratibu wa namna ya kujilinda na corona, waendelee kusoma na kushirikisha familia zao. Na sisi hapa kama wafanyakazi tunaendelea kujilinda na hiyo corona kwa maelekezo ya serikali kupitia Wizara yetu ya Afya. Ni washauri tu wa Tanzania, kama homa imesikika ipo na serikali imeamua kutupa mwongozo wa namna ya kuishi, tuzingatie hayo, maanake utajiri wa binadamu ni afya yake, na wazo za kibiashara.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.